Dirisha hili la Benki ya Dunia ni mikopo nafuu, ni mikopo yenye masharti nafuu. Na masharti tunayoongelea, tunaongelea masharti ya kifedha kwamba riba yake ni ndogo, chini ya 1%, nadhani 0.75 kama sikosei, chini ya 1%. Alafu kipindi cha neema kabla hujaanza kulipa ni kirefu, tofauti na mikopo ya kibiashara ambayo unakopa leo, baada ya mwaka mmoja, miaka miwili unatakiwa uanze kulipa. Lakini kipindi pia cha kulipa ni kipindi kirefu, miaka 30 mpaka 40. Tutapata ufafanuzi wa ndani zaidi wa miradi hii tuliyosaini leo kutoka kwenye sekta zinazohusika watakapoenda kufafanua namna ambavyo wataenda kutumia fedha hizi.
Kama Wizara ya Afya, kwa maana Wizara ya Afya Tanzania Bara na Wizara ya Afya Visiwani, ndio maana mnamuona mwenzetu hapa na rais wetu maelekezo yake mwanzo kabisa, na kama tunakumbuka alipofika eneo la mama na mtoto akitoa hotuba yake bungeni, alipause na akarudia mara nyingi. Lakini wakati wote tunapozungumzia swala la afya, bima ya afya kwa wote, alichokuwa anatuuliza siku zote ni ubora wa huduma. Na sasa ukiangalia sisi, Mheshimiwa mgeni rasmi, tunakuhakikishia kwamba kwa niaba ya waziri na kuambia kwamba tunakwenda, fedha hizi zitakwenda kuboresha huduma ya mama na mtoto, na kwenye ajenda yetu ya ubora ya huduma tutaenda kuwekeza vizuri kwenye eneo la kujenga vituo kwa ajili ya watoto njiti, kujenga vituo kwa ajili ya upasuaji, lakini kujenga uwezo kwa wataalam, lakini wakati huo huo kuweza kuongeza watumishi wenye uwezo ambao watawahudumia kina mama. Na sisi tageti yetu kwenye eneo la watoto hatujafanya vizuri, japo limefanyika kazi nzuri sana kwenye kupunguza vifo vya kina mama na mengine, lakini sisi tutaenda kuhakikisha tageti ambayo fedha hizi zinalenga kwenda kufikia kwa kupunguza vifo vya kina mama, kuboresha huduma ya kina mama na kuboresha huduma za afya kwa ujumla zitaenda kutokea. Kikubwa ambacho waziri wa afya naomba wenzetu ambao tunahusika na kusimamia kile kilicholengwa kitokee, tushirikiane kwa pamoja kuhakikisha kile ambacho kimetakiwa kitokee kinatokea na huduma zetu zinakwenda kuboreka. Asanteni sana. Sisi kama Wizara ya Afya, kwa maana Wizara ya Afya Tanzania Bara na Wizara ya Afya Visiwani, ndio maana mnamuona mwenzetu hapa na rais wetu maelekezo yake mwanzo kabisa, na kama tunakumbuka alipofika eneo la mama na mtoto akitoa hotuba yake bungeni, alipause na akarudia mara nyingi. Lakini wakati wote tunapozungumzia swala la afya, bima ya afya kwa wote, alichokuwa anatuuliza siku zote ni ubora wa huduma. Na sasa ukiangalia sisi, Mheshimiwa mgeni rasmi, tunakuhakikishia kwamba kwa niaba ya waziri na kuambia kwamba tunakwenda, fedha hizi zitakwenda kuboresha huduma ya mama na mtoto, na kwenye ajenda yetu ya ubora ya huduma tutaenda kuwekeza vizuri kwenye eneo la kujenga vituo kwa ajili ya watoto njiti, kujenga vituo kwa ajili ya upasuaji, lakini kujenga uwezo kwa wataalam, lakini wakati huo huo kuweza kuongeza watumishi wenye uwezo ambao watawahudumia kina mama. Na sisi tageti yetu kwenye eneo la watoto hatujafanya vizuri, japo limefanyika kazi nzuri sana kwenye kupunguza vifo vya kina mama na mengine, lakini sisi tutaenda kuhakikisha tageti ambayo fedha hizi zinalenga kwenda kufikia kwa kupunguza vifo vya kina mama, kuboresha huduma ya kina mama na kuboresha huduma za afya kwa ujumla zitaenda kutokea. Kikubwa ambacho waziri wa afya naomba wenzetu ambao tunahusika na kusimamia kile kilicholengwa kitokee, tushirikiane kwa pamoja kuhakikisha kile ambacho kimetakiwa kitokee kinatokea na huduma zetu zinakwenda kuboreka. Asanteni sana.
Tanzania has made very, very important progress in health outcomes over the past 2 decades. Between the year 2000 and 2019, life expectancy increased by almost 30% from 51 to 65 years. Under 5 mortality and infant mortality were reduced by 1/3. The incidence of vaccine preventable diseases, diarrheal diseases, malaria, and HIV/AIDS dropped. As a World Bank Group, we are very proud to have been associated with the government of Tanzania on this progress. The last project of $270 million called the Strengthening Primary Healthcare for Results Program, which just closed in 2021,